Tumwabudu na tumsifu, tujapo mbele zake kwa ibada. Bwana yumo ndani ya hekalu lake, dunia nzima inyamaze kimya, maana ndiye Mungu aliyetuumba, twapaswa kumwabudu kwa kicho sana. Tumwimbie, tumwabudu na tumsifu, tujapo mbele zake kwa ibada. Ingieni hekaluni mwake kwa unyenyekevu, maana ni ibada iliyo takatifu. Basi muombapo wawili watatu watatu kwa jina lake atasikia. Ingieni hekaluni mwake kwa unyenyekevu, maana ni ibada iliyo takatifu. Basi muombapo wawili watatu watatu kwa jina lake atasikia. Bwana yumo ndani ya hekalu lake, minong'ono tena inatoka wapi? Ni wakati wa kujinyenyekeza, miguuni pake palipo salama, ibada yetu ikubalike kwake, sala zetu zifike kwake pia. Bwana yumo ndani ya hekalu lake, minong'ono tena inatoka wapi? Ni wakati wa kujinyenyekeza, miguuni pake palipo salama, ibada yetu ikubalike kwake, sala zetu zifike kwake pia. Ingieni hekaluni mwake kwa unyenyekevu, maana ni ibada iliyo takatifu. Basi muombapo wawili watatu watatu kwa jina lake atasikia. Ingieni hekaluni mwake kwa unyenyekevu, maana ni ibada iliyo takatifu. Basi muombapo wawili watatu watatu kwa jina lake atasikia. Ingieni hekaluni mwake kwa unyenyekevu, maana ni ibada iliyo takatifu. Basi muombapo wawili watatu watatu kwa jina lake atasikia.
Na kusalimu tena msikilizaji wangu pamoja na mtazamaji mahali ulipo. Bwana akubariki sana. Ninashukuru kwamba umeendelea kufuatiliana nami tangu tulipoanza vipindi hivi na bado unaendelea kufuatilia, na Mungu akubariki sana pale ulipo. Ninakutia moyo kwamba hata siku ya leo bado Mungu ana neno la mbaraka kwa ajili yako. Bado Mungu ana neno la kukutia moyo, nami nikusihi usiondoke mahali ulipo. Endelea kualika marafiki, endelea kualika majirani zako, endelea kualika ndugu zako. Wakati mwingine wanaweza wakawa wako mbali, wasiliana nao, waambie ya kwamba liko somo la pekee tena siku ya leo kwa ajili yako na kwa ajili yao. Na nina imani kubwa kwamba Mungu atakubariki sana unapoendelea kufuatilia vipindi hivi. Siku ya leo tena nikualike msikilizaji wangu mahali ulipo ya kwamba ungana pamoja nami na Mungu atakubariki sana tangu mwanzo mpaka mwisho wa kipindi hiki. Tunapokwenda kuanza somo letu la siku ya leo, tufumbe tena macho kwa ajili ya ombi. Uhimidiwe Muumbaji na Mungu mkombozi wetu. Wewe umetamalaki siku zote na maisha yetu yako mikononi mwako. Tunapoomba siku ya leo, Tunaomba kwa ajili ya mbaraka wa maisha yetu. Endelea kutushikilia, endelea kutuinua, endelea kutubariki, endelea kututia nguvu pale tunaposhindwa. Yesu, simama kwa ajili yetu. Ninaomba kwa ajili ya msikilizaji, ninaomba kwa ajili ya mtazamaji wa kipindi hiki, lakini zaidi ya yote, mwisho wa safari ya somo hili tukakutane nawe na sauti yako ikawe ni sauti ya ukombozi wa maisha yetu. Tumeomba tukiamini kupitia jina la Yesu Kristo, amina. Ndugu msikilizaji na mtazamaji wa kipindi hiki, ninakualika tena mara nyingine kwa ajili ya kuungana pamoja nami. Kumbuka tumeendelea kutazama jinsi ambavyo dunia hii ilitoka mikononi mwa Mungu ikiwa ya thamani kubwa, pamoja na mimi na wewe msikilizaji wangu. Lakini baada ya anguko la Adamu na Hawa pale katika bustani ya Edeni, mambo yakabadilika, mambo yakaharibika. Na leo tunapitia changamoto mbalimbali kwa sababu ya uharibifu ule, lakini bado matumaini ni makubwa kwamba Mungu hajatuacha. Anaendelea kututafuta, anaendelea kutuelekeza, anaendelea kusema pamoja nasi kupitia maandiko yake matakatifu ambayo pia siku ya leo nitayasoma na kuelekeza kwa ajili yako msikilizaji, namna ambavyo Mungu anatamani tuwe katika maisha yetu ya kila siku. Sikiliza. Tuliona jinsi ambavyo mwanadamu alishindwa kufikia malengo. Mungu akiwa amekusudia mwanadamu kuishi kwa furaha, akashindwa kufikia malengo. Mungu alikusudia mwanadamu aendelee kuzaa na kuongezeka, lakini akashindwa kufikia malengo. Mungu alikusudia mwanadamu aishi bila kuona njaa, lakini akashindwa kufikia malengo. Na hivyo Mungu anatamani tena ya kwamba atusaidie ili turudi kwenye malengo, na ndipo Biblia inatuambia katika kitabu cha Yohana. Nitasoma pamoja nawe msikilizaji wangu kitabu cha Yohana, Yohana sura ya 3 na lile fungu la 16. Ni fungu ambalo limezoeleka, limeendelea kusemwa, limeendelea kukaririwa, na inawezekana hata hapa ninapozungumza, ndugu msikilizaji na mtazamaji, hata wewe umeshalikariri tayari, kwa sababu ni fungu ambalo kwa kweli linatia moyo, na hata mimi ninapolisoma ninaona nikitiwa moyo ya kwamba bado Mungu ana malengo nami na Mungu ana malengo na wewe pia msikilizaji wangu. Yohana sura ya 3, ni kitabu cha Yohana sura ya 3 na fungu la 16. Maandiko matakatifu yanasema, kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe pekee, ili kila mtu, hasemi kila Mwafrika, Maandiko hayasemi kila mzungu, maandiko hayasemi kila Muhindi, maandiko hayasemi ya kwamba kila mwanamke ama mwanaume, kila kijana ama kila mtoto. Maandiko yanasema kila mtu, na sisi wote ni watu. Kwa hiyo fungu hili ni kwa ajili yako na fungu hili ni kwa ajili yangu pia. Anasema kila mtu amuaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele. Sikiliza, bado Mungu ameendelea kutafuta, bado Mungu ameendelea kuhangaika na maisha ya mwanadamu. Anasema kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu. Aha. Kwa hiyo bado pamoja na changamoto zilizopo, bado pamoja na hali ilivyo, bado pamoja na dhambi zilizofunika ulimwengu, bado pamoja na vita, bado pamoja na njaa, bado pamoja na uasi mkubwa unaoendelea, bado pamoja na ukame, bado pamoja na kila hila za shetani zinazoendelea katika ulimwengu tulio nao, maandiko yanasema bado kwa jinsi hiyo hiyo Mungu aliupenda ulimwengu. Yaani kwa lugha rahisi, jinsi ulivyo rafiki yangu mtazamaji, jinsi ulivyo rafiki yangu msikilizaji, Mungu anakupenda. Sikiliza, anasema kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu. Yaani upendo wa Mungu haukukoma kwa namna dunia ilivyoonekana sasa, hali jinsi ilivyo. Ukienda kule Kongo kuna vita, ukienda kule Ukraine kuna vita. Kwa jinsi hiyo haikumfanya Mungu akome kutupenda. Leo nenda kwenye mitaa mingi utakutana na kumbi za starehe, watu wakilewa, watu wakicheza, watu wakifanya kila aina ya uovu. Lakini anasema kwa namna hiyo hiyo bado Mungu aliupenda ulimwengu. Kwa hiyo upendo wa Mungu haukukoma kwa sababu dhambi imeingia. Bado kwa namna hiyo hiyo ambayo dhambi imeutafuna ulimwengu, bado kwa namna hiyo hiyo ambayo dhambi imeitafuna familia yako, bado kwa namna hiyo hiyo ambayo dhambi imetafuna biashara, ambayo dhambi imetafuna maisha, bado kwa hali hiyo hiyo maandiko yanasema Mungu alitupenda. Nataka nikutie moyo ya kwamba ikiwa uko kitandani umelala kwa sababu ya maradhi, haina maana kwamba upendo wa Mungu umekoma. Haina maana kwa sababu umefeli mtihani wa kidato cha 4, kwa sababu umepata sapu kwenye mtihani wako wa chuo, kwa sababu umeanzisha biashara imefilisika, kwa sababu umemaliza shule na umezunguka kutafuta kazi haipatikani, eti kwa sababu hiyo upendo wa Mungu umekoma. Bado upendo wa Mungu uko pale pale. Na ndipo Paulo anasema, ni nini kitakachonitenga na upendo wa Kristo? Je, ni njaa? Akiwa na maana upendo wa Kristo hautakoma kwa sababu una njaa. Upendo wa Kristo hautakoma kwa sababu uko uchi. Upendo wa Kristo hautakoma kwa sababu unaugua. Upendo wa Kristo hautakoma kwa sababu unapitia adha na mateso. Hapana, upendo wa Mungu uko pale pale. Yaani ikiwa wewe unamchukia mume wako kwa sababu ya tabia aliyonayo, haina maana kwamba wewe kumchukia upendo wa Mungu umekoma kwake. Haina maana kwamba ukimchukia mke wako upendo wa Mungu umekoma kwake. Haina maana kwamba ukiwachukia watoto wako upendo wa Mungu umekoma kwake. Haina maana kwamba ukichukia majirani zako, haina maana kwamba ukichukia wafanyabiashara wenzako na ukawatendea hila, eti upendo wa Mungu umekoma kwao. Hapana, upendo wa Mungu uko pale pale. Ninalotaka nikutie moyo siku ya leo, wakati Mungu akiwapenda watu, wapende kwa sababu Mungu anakupenda na wewe pia. Ikiwa mume wako alikukosea, ikiwa mke wako alikukosea, ikiwa ni watoto walikukosea, ikiwa ni ndugu walikukosea, ikiwa ni marafiki, ni wafanyakazi wenzako walikukosea, haina maana kwamba upendo wa Mungu umekoma kwao. Upendo wa Mungu uko pale pale. Ninalotaka nikuambie siku ya leo, kazi ulio nayo ni kugeuza uadui ulio nao na kuwapenda, maana unapowapenda, ule upendo unaoonyesha kwao ndio upendo huo huo ambao Mungu ataurudisha kwako. Sikiliza, anasema kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu. Kwa jinsi hiyo hiyo unayowatazama wafanyabiashara wenzako, kwa jinsi hiyo hiyo unayowatazama wafanyakazi wenzako, kwa jinsi hiyo hiyo unayotazama familia yako, kwa jinsi hiyo hiyo bado Mungu aliwapenda. Haina maana kwamba kwa kuwachukia kwa jinsi walivyo, jinsi wanavyofanya, jinsi wanavyoishi, jinsi wanavyokutendea, eti upendo wa Mungu umekoma kwao. Hapana, upendo wa Mungu uko pale pale, anaendelea kutupenda. Sikiliza, anasema kwa sababu ya upendo huo ukamsukuma kumtoa mwanaye wa pekee. Yaani upendo ambao Mungu alikuwa nao alipoutazama ulimwengu, akaangalia jinsi watu wanavyouana. Alipoutazama ulimwengu akaangalia jinsi watu wanavyologana. Akautazama ulimwengu akaangalia jinsi watu walivyochafuka na dhambi. Alipoutazama ulimwengu akaona jinsi walevi walivyozama kwenye ulevi. Akautazama ulimwengu akaona washirikina wanavyoingia kwenye ushirikina. Akatazama ulimwengu kwa namna hiyo hiyo akasukumwa kumtoa mwanaye wa pekee. Sikiliza, ukiamua kupotea, ukiamua kupotea, ukiamua kupotea msikilizaji, ukiamua kupotea mtazamaji, unapotea kwa sababu zako mwenyewe, lakini Mungu anakupenda upeo kwa namna hiyo hiyo ulio nayo, jinsi hali yako ilivyo, bado Mungu anakupenda. Na kwa sababu ya upendo huo ilimsukuma kumtoa mwanaye. Na Biblia haisemi ni mwanaye peke yake, anasema mwanaye wa pekee. Ngoja nikwambie, Mungu amesukumwa na namna hiyo hiyo ulio nayo, bila kujali unapitia nini, bila kujali umezama kwenye jambo gani. Katika hali hiyo hiyo Mungu amemtuma mwanaye wa pekee. Na huo upendo wa Mungu ndio unaonisukuma tena siku ya leo nije kwako nikikwambia kubali tena kuupokea upendo wake. Kubali kuupokea upendo wake. Sikiliza, anasema ili kila mtu amwaminie asipotee. Kwa sababu pale Edeni mwanadamu alipokula tunda alitilia mashaka imani ya maneno ya Mungu. Mungu aliposema usile, mwanadamu akatilia mashaka lile neno, akakosa imani na maneno ya Mungu, akaamua kula matunda, yakamuondoa kwenye msimamo wake na Mwokozi. Ndivyo hivyo hivyo, ukirudi kwenye chanzo kinachokufanya ufungamanishwe na Mungu tena, anasema ni kumwamini mwanaye. Yaani Mungu alipotupenda kwa hali tulio nayo, hakujali dhiki zetu, hakujali maradhi tulio nayo, hakujali uovu tuliozama kwao, hakujali hali yetu ya kiuchumi, hakujali hali yetu ya maisha, hakujali uwezo wa elimu tulio nayo, hakujali madaraja ya kibiashara, hakujali madaraja ya kiuchumi, hakujali sura tulizo nazo, akajali jinsi tulivyo, akatupenda upeo. Na maandiko yanasema akaamua kumtoa mwanaye. Yaani upendo alio nao ukamsukuma kumtoa mwanaye. Na hasemi mwanaye peke yake, maandiko yanasema mwanaye wa pekee, ili kila mtu amwaminie. Sikiliza, kazi ulio nayo ndugu msikilizaji pamoja na mtazamaji wangu ni kumwamini Kristo. Maana anasema ukimwamini hautapotea. Kumbuka tunashughulika na taa, taa ambayo ukiwa nayo haupotei. Anasema yeyote atakayemwamini hatapotea. Sikiliza Biblia inasemaje? Kila mtu amwaminie asipotee. Sikiliza, maisha yetu yanapotea kwa sababu hatumwamini Kristo. Na maandiko yanasema ili maisha yetu yasipotee lazima tumwamini yeye, lazima tumwamini Kristo. Tumepoteza muda kwenye biashara kwa sababu biashara zetu hazijamwamini Kristo, hazijafungamanishwa na Kristo. Tumepoteza muda kwenye elimu kwa sababu elimu zetu hatujazifungamanisha na Kristo, na kwa sababu hiyo tumepotea, tumepoteza muda, tumepoteza muda kwenye elimu, tumepoteza muda kwenye ndoa, tumepoteza muda kwenye biashara, tumepoteza muda kwenye afya. Tunaenda kutafuta tiba hazipatikani. Kwa sababu gani? Kwa sababu tumeshindwa kumwamini mtoto wake. Anasema ili kila mtu amwaminie asipotee. Rafiki yangu mtazamaji na msikilizaji, tunatamani kuwa na nuru hii ya kumpokea mwana wa Mungu Kristo Yesu aliye hai, yeye ambaye aliangikwa msalabani. Na maandiko yametuambia mara zote ni msalaba wa Yesu peke yake unapoinuliwa kwenye maisha ya mwanadamu, wote waliopotea wanavutwa kwake. Nami nataka nikutie moyo siku ya leo ya kwamba msalaba wa Yesu umeinuliwa kwa ajili yako, maana maandiko yanasema yeyote atakayemwamini hatapotea. Nami nataka nikwambie, hautapotea ukimwamini mwana wa Mungu, hautapotea ukimwamini Kristo, hautapotea ukitazama msalaba wake, hautapotea. Maana kumwamini Kristo ni kuweka misingi imara ya kutokupotea. Anasema bali tuwe na uzima wa milele. Kusudi la Mungu tangu alipotuumba ilikuwa ni mwanadamu kuishi milele, lakini kwa sababu tulipoteza mwelekeo, lakini kwa sababu tulishindwa kumwamini, lakini kwa sababu tulishindwa kusimamia malengo aliyoyaweka kwenye maisha yetu, sikiliza, tukakumbwa na mauti. Na leo wanadamu wanakufa, tumeshaagana na wapendwa wetu. Inawezekana msikilizaji pamoja na mtazamaji, hata wewe ni muhanga wa kupotelewa na wapendwa wako, lakini maandiko yanasema bado liko tumaini, tumaini la uzima wa milele. Linakujaje tumaini hili? Linakuja Kwa kumwamini Kristo aliye mwana wa Mungu aliye hai. Sikiliza, maandiko yanasema katika kitabu cha Yohana, katika kitabu cha Yohana, katika kitabu cha Yohana anasema, katika kitabu cha Yohana sura ya kwanza na fungu lake ni la 29. Kitabu cha Yohana na fungu la 29, maandiko matakatifu yanasomeka hivi. Anasema siku ya pili yake amuona Yesu anakuja kwake, akasema, tazama mwana kondoo wa Mungu aichukuaye dhambi ya ulimwengu. Sikiliza, kwa sababu dhambi ndiyo iliyotutenga na Kristo. Alikuja duniani ili kuichukua, ili kuiondoa. Kazi ulio nayo ni kuweka matumaini kwake, lakini haitoshi. Maandiko pia yanasema, maandiko yanaeleza wazi ya kwamba Yesu Kristo akiichukua dhambi, akichukua uovu, anatufanya kuwa huru, na tunapokuwa huru tunakuwa tayari kwa ajili ya wokovu na kupatiwa maisha, maisha yaliyojaa uzima, maisha yaliyojaa wokovu. Na maandiko yanasema katika kitabu cha Warumi, Warumi sura ya 10 na fungu la 6 anasema, bali ile haki ipatikanayo kwa imani yanena hivi, usiseme moyoni mwako, ni nani atakayepanda kwenda mbinguni, yaani ni kumleta Kristo chini. Sikiliza, Yesu alikuja ili atupatie ile haki ambayo tuliipoteza, ile haki ambayo tulinyang'anywa na muovu, ile haki ambayo tulinyang'anywa na Ibilisi. Anasema hiyo haki tena itapatikana kwa njia ya imani. Imani kwa nani? Imani kwa Kristo Yesu ambaye maandiko yametuambia ni mwana wa Mungu aliyotolewa kwa ajili yetu, na maandiko yametuambia ili azibebe dhambi zetu. Na siku ya leo nataka nitoe tena wito kwako ya kwamba Kristo ameletwa duniani ili atupatie ile haki tuliyoipoteza, na ile haki tumeipoteza, ile haki tuliyoipoteza tutaipata tena kwa njia ya imani. Na kwa sababu hiyo ninakualika umwamini Yesu, maana yeye ndiye atakayetukomboa, maana yeye ndiye atakayetupatia uzima wa milele, maana yeye ndiye atakayetufanya tusipotee. Na kwa sababu hiyo nataka nikuombee msikilizaji wangu, ili Mungu akusaidie, ili Mungu akutie moyo umwamini Kristo kama Bwana na mkombozi wa maisha yako. Tuombe. Mungu wetu na Baba yetu, asante tena kwa ajili ya siku nyingine. Asante kwa ajili ya kututambulisha unatupenda, hata pamoja na dhoruba tulizo nazo, hata pamoja na maanguko makubwa tunayopitia, bado upendo wako umeendelea kwetu. Yesu, tusaidie tena ili tuendelee kukuamini na siku moja tualikwe katika makao ya milele. Na hilo ndilo ombi letu kwa jina la Yesu, amina.
Walipokwisha kufika katika ile bahari ya Shamu, wana wa Israeli wakaanza kumlilia Musa. Walipokwisha kufika katika ile bahari ya Shamu, wana wa Israeli wakaanza kumlilia Musa. Musa, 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 mbona twaangamia? Musa, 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 turudishe Misri. Musa, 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 mbona twaangamia? Musa, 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 turudishe Misri. Umetuleta tufe hapa, umetuleta tuangamie. Ona Farao na jeshi lake wanakaribia. Umetuleta tufe hapa, umetuleta tuangamie. Ona Farao na jeshi lake wanakaribia.
Maisha tunayoyaishi hayampendezi Mungu. Tumeshabatizwa lakini twayakumbuka ya zamani. Huenda maisha tunayoyaishi hayampendezi Mungu. Tumeshabatizwa lakini twayakumbuka ya zamani.
Twanung'unika, nung'unika, tena twalalamika kama wale wana wa Israeli. Twanung'unika, nung'unika, tena twalalamika kama wale wana Israeli. Tunatamani kwenda mbinguni, lakini hatujabadilika. Tulainishe mioyo yetu ifae kwa Mungu. Tunatamani kwenda mbinguni, lakini hatujabadilika. Tulainishe mioyo yetu ifae kwa Mungu. Umetuleta tufe hapa, umetuleta tuangamie. Ona Farao na jeshi lake wanakaribia. Umetuleta tufe hapa, umetuleta tuangamie. Ona Farao na jeshi lake wanakaribia. Tunatamani kwenda mbinguni, lakini hatujabadilika. Tulainishe mioyo yetu